Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi ghada an tuhasibu anfusakum al-yawm. Zihisabuni nafsi zenu, kupitia maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha. Zihisabuni nafsi zenu kabla hazijakuja kuhesabiwa. Ni jukumu la kila Muislamu aihesabu nafsi yake kabla nafsi yake haijakuja kuhesabiwa, na uwepesi utakaopatikanika siku ya Kiyama ni kwa yule ambaye atakayehesabu nafsi yake hivi sasa. Wengi katika wanadamu tumekuwa na pupa katika kuzihesabu malighafi zetu, mali zetu, katika upande wa vilimo, biashara na sehemu zinginezo. Tena mtu anaandaa mpaka notebook katika kuorodhesha faida na hasara zinazopatikanika, mtu yu tayari. Lakini kuhesabu nafsi yake, mtu lile jambo analitia zito zito zito, na wengi katika Uislamu tunaishi katika utaratibu huu. Lidhan Umar anasema ya kwamba zihisabuni nafsi zenu kabla hazijakuja kuhesabiwa, hakika uwepesi utakaopatikanika siku ya Kiyama ni kwa yule ambaye atakayehesabu nafsi yake hivi sasa. Lidhan bado hatujachelewa. Uhai tuliokuwa nao ni moja ya fursa. Ni jukumu la kila Muislamu haihesabu nafsi zake hivi sasa. Ndugu zanguni katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu waja wake katika Suratul Mu'minun aliposema, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu hawa waja kwa sifa tofauti tofauti, akisema na wale ambao wao katika kumuogopa Mola wao mlezi, ukitizama ufanyaji wao wa ibada katika hali ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aina za ibada, huwa wanafanya katika hali ya unyenyekevu wa hali ya juu. Lakini isitoshe na wale ambao wao kupitia alama za Mola wao mlezi ni wenye kuziamini kwamba hizi zinatoka kwa Allah Subhanahu.